Kawajitie moyo katika Bwana. Haleluya. Jaribu la mlango wa kutokea. I have to tell you this. Haya nahitaji nikwambie ya muhimu sana. Jaribu la mlango wa kutokea, malango ambayo Mungu anaweza kumpitisha mtu kutoka kwenye majaribu. Moja, tahadhari na chakula. Kwaresma hii, acha kupiga sana madiko. Mnakula tu Januari mpaka Desemba. So, chakula, Adam na Eva chakula kikamwangusha, alikula tunda la mti. Esau akapoteza baraka zake, alikula ugali wa Yakobo. Na Danieli akajaribiwa na chakula akasema sijitiwi najisi. Kwa hiyo mlango wa kwanza kutoka kwenye majaribu, kuwa makini na vyakula unavyokula. Haleluya. Ukitaka kula kitu ukisikia kusita, acha. Namba 2, maombi. Unataka kuvuka kwenye majaribu, maombi ni muhimu. Hata kama kiwango chako cha kuomba si kikubwa, dakika 5 tu, lakini kwa imani, ila maombi. Namba 3, maarifa na akili. Usiende tu katika roho ukasahau maarifa. Namba 4, kulijua neno la Mungu. Lazima uwe na mwongozo ambao ni neno la Mungu. Na namba 5, unyenyekevu. Be humble. Be humble. Ukikosa unyenyekevu, uendi mahali. Na ukienda mahali ni kwa muda tu. Unyenyekevu ni kila kitu.